Ehe, mambo yamekuwa mambo na mambo yamekuwa makubwa sana. Hii ni habari ambayo nitaenda kumzungumzia mwanadada huyu Anjella. Pia vile vile nitaenda kumzungumzia na Baba Levo na nitaenda kumhusisha kidogo na Harmonize. Hivyo basi kwenye hii habari nitaenda kumzungumzia Black Angel ambaye ni Anjella. Mambo yamekuwa mambo jamani, upande huu wa Instagram na pia vile vile kwenye tasnia hii ya habari na umbea. Hivyo basi mwite kaka, mwite mjomba waweze kuona hichi kitu ambacho kimetokea hivi leo. Kabla sija kuondosha hii update kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Ehe, mambo yamekuwa mambo. Labda tu tuanze na kuambia kwamba Anjella ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kwa tasnia hii ya Bongo Flava. Pia vile vile ni mwanadada ambaye anatoka kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Yeye ni mwanadada pekee ambaye anatoka kwenye hiyo lebo, na pia vile vile yeye ndiyo mwanamke wa kwanza kuingia kwenye hiyo lebo ya Konde Gang. Hivyo basi leo hii mambo yamekuwa mambo na mambo yamekuwa moto moto kabisa. Hivyo basi tunaona kwamba Anjella ni mwanadada ambaye anakuja vizuri kwa sanaa hii ya Bongo Flava. Pia vile vile Anjella ana matatizo ya mguu. Hivyo basi tuliona kwamba Harmonize ameweka ahadi ya kumsaidia bidada huyu Anjella ili aweze kufanya matibabu ya huo mguu wake, na huo mguu wake utapindu tu unapokaa freshi, mambo yatakuwa mazuri upande wa Anjella. Lakini tunaona kwamba mpaka leo hii mambo yamekuwa mambo na mambo yamekuwa hayaendi. Hivyo basi tunaona kwamba Harmonize mpaka leo hii hajafanya chochote kuhusu mguu wa Anjella. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba labda yupo katika process za kufanya huo utaratibu na kumshughulikia huo mguu wa Anjella ama inakuwaje. Lakini tunaona wazi kwamba Harmonize siku ya jana na siku ya juzi amepatia gari aina ya Crown Athlete. Hii ni gari ambayo imenunuliwa dukani na pia vile vile imenunuliwa takribani milioni 23 za Kitanzania. Hivyo basi Harmonize watu wameshangaa sana kuona amenunulia mwanamuziki huyo gari la takriban milioni 23 dukani, lakini matibabu ya mguu hayajafanyika mpaka dakika hii. Hivyo basi upande wa WCB ukiongozwa na chawa wao huyo Baba Levo amekuja juu na ameanza kulalama na amemtukana vya kutosha Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize. Watu wengi wamemshangaa. Je, unamnunuliaje gari mtu ambaye mguu wake ni mbovu? Kwa nini usifanye matibabu kwanza, baada ya hapo ndo uweze kumnunulia gari aina ya Crown Athlete? Sasa hivyo basi watu wengi wamemshangaa kuona Harmonize amenunulia gari aina ya Crown Athlete, lakini bado matibabu ya mguu hajakaa sawa. Hivyo basi ukikutana na chawa wao wa WCB Baba Levo ama Levo Katusi, chawa huyo wa WCB amekuja na kutoa ameonyesha kulalama na ameonyesha jaziba zake kwa Harmonize. Kwa nini unafanya kitu kama hicho? Kwa nini usimtengeneze kwanza mguu wake ukae poa ndio ufanye manunuzi ya magari? Magari yapo na magari yana kila siku yanatoka mapya. Kwa nini usifanye kwanza matibabu ya mguu ndio ufanye manunuzi ya gari? Hivyo basi Baba Levo amekuja na ametoa maneno machafu na ametoa maneno mazito sana. Nitakuwekea hapo maneno ambayo ameongea Levo Katus ama Baba Levo chawa huyo WCB akimlenga Harmonize. Hivyo basi haya ni maneno ambayo ameongea Levo Katus ama Baba Levo akimshutumu na akimtukana Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya. Levo amekuja na ameandika hivi: mtu anaumwa mguu, badala umsaidie kwenda India unaenda kumpa gari used aliyekuwa anatumia Kajala, na akaweka emoji vya kuchekacheka hapo, ikionyesha wazi kwamba hii ni gari ambalo amepatiwa Anjella, alikuwa anatumia mwanadada yule ambaye alikuwa ni mpenzi wake Harmonize. Mambo sio mambo na mambo amekuwa mambo ya moto. Hivyo basi kumbe gari ambalo anatumia Anjella ndiyo gari ambalo alinunuliwa Kajala. Hivyo basi watu ni wengi ambao wameshangaa kuna kitu ambacho kimetokea. Pia vile vile Baba Levo amekuja na ameweka wazi kwamba hii ni gari alikuwa anatumia Kajala. Hivyo basi Harmonize kwa sasa hivi ametoa gari kwa Kajala na amempatia Anjella ama Black Angel. Hivyo basi hilo ni jambo la kushangaza na ni jambo ambalo la kutia aibu. Hivyo basi watu wanaomba kwamba amtibie kwanza mguu ndio baadaye aweze kufanya manunuzi ya gari. Hivyo basi watu wanapenda hilo jambo la mguu likae sawa kwanza. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa comment zao kuhusu swala hili la Harmonize kumnunulia gari bidada Anjella ama Black Queen, Black Angel. Hivyo basi itapendeza zaidi na kutoa comment yako hapo. Ya vile vile kisha una like, una share ili wenzako pia upate kwa nini ambacho wewe umekiona. Pia cha muhimu zaidi kubonyeza alama nyekundu hapo ili andikwa subscribe, hiyo itakufanya uwe karibu channel yetu na upate habari kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo. I'm out. Peace.